Majina naitwa Ana Yeremia Mwaigaga. Safari ya miaka 7 sio rahisi. Nawaahidi wazazi wangu nitasoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka chuo.
Ninakupa hongera sana mwanangu Ana Yeremia Mwaigaga. Mungu wa mbinguni akubariki sana, lakini katika yote mtegemee Mungu. Ndani ya kumtegemea Mungu ndipo kuna kila kitu. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu itakupa zaidi na zaidi.
Amin. Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ambacho nachotaka kuongea kingine, mimi nakupa zawadi hii. Hii zawadi ni ishara ya upendo. Hii zawadi ni ishara ya upendo. Lakini zawadi yangu kubwa ni kukusomesha kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu. Ndiyo zawadi yangu kubwa kwako.
Asante.
Hongera mdogo wangu mzuri kwa kuhitimu kidato cha saba. Ni neema tu, kwa maana nyingine hata hicho la saba tu ameshindwa kuhitimu. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, kusema asante Mungu kwa ajili ya kunihitimisha, kwa maana wengi walitamani lakini wameshindwa. Wewe nani? Who are you? Wewe ni nani? Umempa nini Mungu? Si ni neema tu. Kwa hiyo ni kumshukuru nini Mwenyezi Mungu kwamba asante Mungu kwa ajili ya kunifanya nini, ya kunisaidia nimemaliza. Sawa.
Hongera kwa kuhitimu la 7. Asante.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Kilichowafanya wazazi kujaa hapa shule ya msingi Maendeleo hapa Tunduma ni kwa sababu ya kuja kushangilia na kucheki namna ambavyo Mungu amewawezesha watoto wetu kusoma kuanzia darasa la kwanza, darasa la awali mpaka darasa la saba. Hatimaye leo ndiyo siku ambayo wanahitimisha na wamehitimisha tayari. Mimi kama Yeremia Ebeneza Mwaigaga ni kuona mtoto wangu akisoma kuanzia hapa alipofika darasa la saba, lakini pia akifika chuo, kwa sababu na yeye ameniahidi tamanio lake ni kufika chuo na kusoma mpaka elimu ya juu. Huyo ni mtoto wangu wa nne, ni mtoto wangu wa nne kwenye familia ya watoto watano. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwenye Biblia neno la Mungu kwenye Mithali 4 ule mstari wa 13 inasema, mkamate sana elimu asiende zake. Kwa kuwa elimu ni jambo la msingi na limenukuliwa na limenenwa kwenye kitabu cha Mithali 4:13, nasema mkamate sana elimu usimwache aende zake. Kwa maana hii kwamba elimu ni jambo la muhimu, elimu ni jambo la heri, elimu ni kitu ambacho ndicho ambacho cha msingi sana hasa kwenye maisha ya mwanadamu, lakini mbele yake wakimtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo jambo la kwanza, lakini pia elimu ni jambo la pili ambalo linamwakilisha mtu namna ambavyo anahitaji kuishi. Tunamshukuru Mungu. Kati ya kitu ambacho mimi nasisitiza kama Yeremia Ebeneza Mwaigaga kama mtumishi, nachosisitiza kwa watoto wangu, kwa sababu nina mtoto wa kwanza ambaye amemaliza chuo, nina mtoto wangu wa pili ambaye saizi yuko chuoni, yuko mwaka wa pili sasa, lakini pia ninaye mwingine wa tatu ambaye amemaliza form 4, lakini pia huyu, kwa sababu kati ya kitu ambacho ninachowasisitiza wanangu ni namna ambavyo wanahitaji kujua, ni namna ambavyo wanahitaji kujua kuchagua marafiki walio sahihi. Akikosea kuchagua marafiki walio sahihi ni kwamba haiwezi kumletea matokeo mazuri, kwa sababu marafiki walio sahihi ni kwamba Mungu anao. Kwa hiyo kwenye marafiki sahihi ndicho ambacho nachowasisitiza watoto wangu na kuwaelekeza namna ambavyo ilivyo, kwa sababu kuna watu sahihi hata kama hawezi kusoma, hata kama hawezi kupata nafasi ya kwanza, hata kama hawezi kupata nafasi ya pili au ya nne au ya 10, lakini jambo la kwanza kuwapata watu sahihi ndani ya huko wanakosoma kwenye vyuo, kwenye form 5 na 6, lakini pia kwenye form 4 ni kuwapata watu sahihi. Hicho ndicho ambacho nacho dili nacho, kwa sababu naamini sana katika yote ni katika Mungu ndiye anayeweza kuwawezesha, hasa Katika kumtegemea Mungu. Kwa ndilo jambo langu la kwanza, na ndilo jambo langu la kwanza, na ndilo jambo langu muhimu kwangu, hasa kwenye familia. Na wakitoka shuleni, wakitoka vyuo, si waulizi mimi watoto wangu mmepata ngapi. Jambo la kwanza nawauliza vipi kwenye habari ya kiroho, maana habari ya kiroho ndiyo kitu cha kwanza ambacho ndani ya mtu.
Kwa majina yangu naitwa Evalisa Yeremia Mwaigaga, ni mwanafunzi mwanachuo wa mwaka wa pili, lakini pia mimi hapa ni dada mtu wa mdogo wangu Ana ambaye ndo ametoka kumaliza leo hivi, amehitimu darasa la 7. Kwa hivyo mimi ninachomshauri azidi kusoma, safari ndo bado inaanza. Hapo kuna kidato cha kwanza aje afike kidato cha 4, kuna kidato cha 5, cha 6. Pia atahitimisha kwa kwenda chuo kikuu, ambapo chuo kikuu hivyo ndo atamaliza moja kwa moja. Kwa mimi ninachomshauri azidi tu kusoma kwa bidii, safari bado inaendelea. Cha muhimu zaidi, yani Mungu ndio kila kitu katika, yani amtangulize Mungu katika kila kitu, yani kwenye masomo yake, yani Mungu ndio awe kwanza kwenye masomo yake. Basi.
Kwa majina naitwa Joshua Yeremia Mwaigaga. Nafurahi dada kahitimu la 7, nampongeza.